Wasafiri kutoka nje ya nchi kupelekwa karantini hosteli za Magufuli. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wizara ya Afya umeandika, serikali imetangaza rasmi kwamba wasafiri wote kutoka nchi za nje zilizoathirika na ugonjwa wa korona watalazimika kukaa karantini kwa muda wa siku 14 katika hosteli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama hosteli za Magufuli. Akizungumza katika hosteli ya Magufuli, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wasafiri hao watafikia katika hosteli za Magufuli ambazo zipo katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Lengo ni kuhakikisha tunadhibiti mienendo ya wasafiri hawa. Tumeona taarifa ambazo zimetoka kule Iringa, kuna baadhi ya wasafiri tulioweka hotelini wakatoroka. Sasa ili kudhibiti mienendo ya wasafiri hawa na kuwalinda Watanzania wengi, tumeona kuna ulazima wa kuweka sehemu moja ambako kutakuwa na ulinzi wa masaa 24. Na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda atasimamia kwa karibu chini ya Wizara ya Afya, amesema Ummy Mwalimu. Waziri Ummy Mwalimu amewataka wananchi waelewe kwamba wasafiri hao sio wagonjwa kwa sababu wanatoka kwenye nchi zenye maambukizi yenye virusi vya korona, hivyo wasiwachukulie kama ni wagonjwa. Waziri huyo aliendelea kwa kusema, tunawachukulia kwamba miongoni mwao kuna mmoja ama wawili au watatu wakawa na maambukizi ya virusi vya korona. Tutawaweka hapa kwa siku 14 kwa lengo la kuangalia afya zao. Itakapofika siku ya 14, wale ambao hawajaonyesha dalili zozote tutawaruhusu waende majumbani kwao, lakini kwa watakaoonyesha dalili ndani ya siku 5, 6 au 7 mpaka 8 hadi siku 14 tutachukua sampuli na kuwapima ili kujiridhisha kama kuna virusi vya korona, alisema Ummy Mwalimu. Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameshukuru Wizara ya Afya kwa namna ambavyo imekuwa ikipambana kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Endelea kubaki nasi kwa kupitia YouTube channel yetu SamMisago, lakini pia hakikisha una turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.